Bwana asifiwe sana. Imani ya Bwana asifiwe sana. Imani ya Tomaso mpaka aone niamini. Hiyo ni imani mbaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi ambao tumeokoka hatufai kuoa wanawake wengi. Daudi alikuwa na wanawake ngapi? Hapo ndani ya kanisa pia anainua mkono. Daudi alikuwa na wanawake mingi, hata Sulemani. Bwana asifiwe sana. Ndani ya kanisa Tomaso. Bwana asifiwe sana. Haifai mtu kuwa na siponyo. Unapata pesa wapi? Na maisha yamekuwa ngumu ya corona. Siponyo ni sawa. Na hapo pia ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Imani ya Tomaso. Praise the Lord. Praise the Lord. Imani ya Tomaso inaangamiza watu wengi. Watu wengi wameacha kanisa, wameacha imani, wameacha njia kwa sababu ya imani ya Tomaso. Mpaka aone ndiye aamini. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Tuko pamoja? Imani ya nini? Ya Tomaso inaua, inapoteza, inaangamiza, imefanya watu kuacha Mungu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Imani ya Tomaso. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Tabia ya nne, Tomaso alikuwa mtu ambaye alikuwa anategemea macho. Anategemea tu macho. Hakuwa naamini ndani ya moyo, macho. Bwana asifiwe sana. Kuamini natoka ndani ya mtu, lakini yeye macho. Alikuwa anategemea macho. Asipoona kitu kwa macho hawezi aamini. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anategemea macho. Amen. Praise the Lord. Mtu akikwambia kwamba kwa mfano hii mic inatumia nini? Betri ndio inakuja mpaka hapa. Signal. Huyu amesema signal, mwingine frequency, mwingine waves, eh? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna vitu ambazo huwezi ona kwa macho, lakini they are real. There are some things you cannot see. Amen. But they are real. Bwana asifiwe sana. Huwezi ona, lakini they are real. Tuko pamoja? Kuna waves fulani inakuja mpaka hapa. Huko kwetu kuna jamaa alichukua redio akaanza kukatakata kwa panga aone sauti mtu anakaa kwa redio hii ni nani? Imani ya Tomaso. Bwana, mpaka mtu anang'ang'ana na redio kukatakata redio. Redio yote ikaisha. Nini? Kuna mtu anaongea hapa. Bwana asifiwe sana. Uliona hiyo kwa TV. Jamaa alisumbuka sana chini ya mti kukatakata redio mzuri sana. Kuna mtu anaongea mabaya hapa. Ati korona imefika Busia. Korona gani imefika Busia hapa? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Sasa huyu mtu utamwambia aje? Ataaminiaje ya kwamba hii kitu natumia waves inatoka mbali nikakuja mpaka hapa, hapa ndani kuna mtu? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kama ule ndugu ambaye aliachana mke wake kwa sababu ya ile simu, ile mwanamke anaongea kwa simu anasema habari. Bwana asifiwe sana. Mama akasema kuna mtu anaongea kwa simu yako. Huyu ni mwanamke ambaye amekuweka Nairobi. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke ambaye anaongea kwa simu saa yote nikipiga simu ni nani huyu? Wapende hiyo kesi itaipeleka wapi? Itaamuliwa na nani? Na pastor, na Roho Mtakatifu, na Bii Nene au namna gani? Kuna mtu, kuna mwanamke hapa kwa hii simu. Anakuambia upatikanangi. Yaani unakuanga kwa nini anashikanga simu yako?
Hiyo kesi utapeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Amini ya kwamba hiyo kitu au simu ni webs, signal na whatever, frequency na whatever. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni upumbavu, ni akili, ni ujinga au ni nini? Kanisa? Eh? Ni mjinga. Akifundisha atapata akili. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hajui, lakini akifundisha atapata akili. Imani ya Tomaso, katoa hiyo mfano. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Tomaso alitegemea mambo ya macho, lakini mambo ya Mungu ni kuamini kwanza, ndiposa uone kazi yake, ndiposa uone ukuu wa Mungu. Hata kama leo utaomba na hilo jambo hajakutendea, utakana usidi kuamini. Praise the Lord. Wakati ule mwanaume, ule mwanadamu alikaa kando ya birika for 38 years, watu wakipona na yeye amekaa tu. Wakati Yesu alionekana, hiyo jamaa mambo yake iliisha na akamshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Imani ya Yesu ni kuamini ndiposa uone kazi yake. Hiyo ndio imani ya Yesu. Yule mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, Biblia inasema kwamba baada ya kusumbuka alikuja akaamini kwa Yesu, ndiposa akaenda kwa mkutano ya Yesu kutafuta nani? Yesu. Haleluya. Alipompata Yesu akasema hata kama watu ni wengi, nikigusa tu nguo yake mimi nitapata uponyaji, because nimeamini kwa Yesu. Praise the Lord. Ndiposa alitafuta Yesu. Kama angewaamini kwa Yesu angemtafuta Yesu, because alikuwa na pesa, alikuwa na mali. And the Bible says aliuza mali yake yote akitafuta matibabu. For 12 years mtu akiteseka miaka 12, akasema mambo ya Yesu ikae kando, mimi niko na pesa, nitaenda Uganda, nitaenda Ethiopia, nitaenda Tanzania, nitaenda India, nitaenda South Africa, because you have money. For those ambao wako na pesa wanaangalia tu Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo imani ya Yesu ni kuamini upate kuona, hata kama ni kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Ndugu ametoka hapa akisema ya kwamba utakapoona wengine wameinuliwa, yours is coming, yako inakuja. Bwana asifiwe sana. Hata yako inakuja, yake ndio imefika, lakini yako pia inakuja. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndugu mmoja alikuwa ananitolea ushuhuda ya ndugu mmoja, alikuwa yule ndugu Sebastian, alikuwa ananitolea ushuhuda ya ndugu mmoja ambaye yuko hapa kwa hii kanisa, ambaye aliniambia kwamba yeye alikuwa anaona maisha yake akiwa kijana, anavaa uniform akienda shule, sweta iko lakini hiyo uniform nyuma imeraruka yote, lakini anaenda wapi? Shule. Huyo mtu alikuwa analimia watu, lakini leo hii alimii watu, maana amemuona Yesu. Praise the Lord. Alikuwa anasema siku moja pia nitakuwa mtu, lakini ukweli ya kwamba akawa mtu, leo anaheshimiwa, maana Yesu amemuinua. Can somebody say amen? Praise the Lord. Usiseme kwamba utabaki siku zote katika hali hiyo. Najua kuna wakati ambapo Mungu atakufanyia jambo mpaka watu wataanza kudoubt. Sema, hebu tuambie ukweli ndugu, hii imani ulipataje? Mpaka watakutembelea. Hebu tuambie, Mungu atakuita tu down, hebu tuambie dada, huyo Mungu alionekanaje kwako pia aonekane kwangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Yule mwanamke alitafuta Yesu kwa sababu aliamini. Bwana asifiwe sana. Ule Ana aliyetafuta mtoto, Biblia inasema alienda kuomba Mungu. Kwanza aliamini kwa kwamba Mungu aliyeniumba anajua kwa nini mimi ni tasa, Anajua tumbo yangu, wacha nimwendee. Aliamini kwa Mungu, ndiposa akaona kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwanza aliamini, akaenda kwa maombi, akaambia Mungu, wewe ukinibariki mtoto nitakutolea akuwe mfanyakazi katika nyumba yako. Mungu akampa Samuel. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akatumika katika nyumba ya Mungu, akawa nabii, maana Mungu alimpa. Can somebody say amen? Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Imani ya Yesu. Amen. Imani ya Yesu. Tuko pamoja? Wale watu ambao walibeba yule mwanaume ambaye alikuwa paralyzed. Alikuwa paralyzed. Walimbeba. Kwa nini walimbeba kumpelekea Yesu? Ni kwa sababu waliamini Yesu ndiye ana uzima. Yesu ndiye ana uponyaji wetu. Tumejaribu, tumekimbia, lakini imekuwa ngumu. Wakabeba huyu mtu. Walipofika mahali Yesu alikuwa, watu walikuwa wamejaa. And the Bible says walipanda juu ya paa, wakatoboa nyumba ya mtu. Wakatoboa hiyo nyumba. Wakatupa kila kitu. Wakapata shimo. And the Bible says walimteremusha yule jamaa akaanguka katikati ya watu mahali Yesu alikuwa. Yesu akasema, imani yenu imefanya huyu mtu kupata uponyaji. Bwana asifiwe sana. Imani ya wale watu. Yule jamaa alikuwa ameisha paralyzed, hata hawezi omba. Lakini imani ya wale watu, Yesu alipoona yule jamaa alipata uponyaji. Praise the Lord. Kwanza waliamini ndio kabeba. Bwana asifiwe sana. Walipofikisha ule mtu kwa ile nyumba, walipata uwepo wa Mungu. The frequency ya utukufu ya Mungu ilikuwa imejaa katika ile nyumba because walikuwa maamini. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Nataka hata unapotoa sadaka yako ndani kwa hii kanisa, nataka nikwambie siri ya kwamba amini ya kwamba hii sadaka ambayo unatoa namtolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndipo utabarikiwa. Amini. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hata kama unanibariki, amini ya kwamba hii sadaka, hii dhabihu yangu nampa mtu wa Mungu, ndiposa utabarikiwa. Praise the Lord. Unapobeba dhabihu yako kumpa mtu wa Mungu, amini, believe first. Amini kwanza kwa hiyo sadaka, kwa hiyo dhabihu, kwa hiyo shukurani, kwa hiyo matoleo ambayo unatoa, hata kama unanipea, hata kama unanipea, amini, believe first, so that when I command the world, ubarikiwe, upokee. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Usipoamini hiyo kitu, utasema ya kwamba hata nimetoa, hakuna kitu imefanyika. Bwana asifiwe sana. Hata unapobeba kitu chako ndani ya kanisa, ambapo unasema ninataka hii kitu, Bwana unikumbuke. Umebeba dhabihu yako, Bwana Mungu unikumbuke. Praise the Lord. Unaweza kuwa umesumbuka na neno fulani, au kuna jambo ambalo limekusumbua, na umebeba kitu kwa mtu wa Mungu, na umesema maneno, nasema Mungu nikumbuke. Hallelujah. Praise the Lord. Juzi kanisa la nyumbani kule kuna kanisa moja. Juzi dada mmoja alikuwa ananipigia simu ya kwamba alitoa stove, hii stove ya kawaida, akapeleka kwa church. Na kwa hiyo stove, yeye alikuwa ananena maneno ya kusema, Bwana, kama kweli hii ndoa ni yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama kweli hii ndoa ni yangu, unibadilishie mwanamume, nibadilishie mume. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama si yangu, tuachane kuanzia leo. Sasa yeye alikuwa ananipigia hiyo maneno sasa. Akaweka stofu, akaomba Mungu, stofu ikawekwa kando hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ilipofika jioni, Akapiga simu kwa mwanaume, mwanaume anakaa Kajiado kule. Akapiga simu saa 3. Yule mtu alichukua, sasa ni yule mwanamke sasa ambaye alikuwa inasemekana kwamba ako naye. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ushuhuda yake. Sasa yule amechukua simu ni yule mwanamke akasema, oh Mungu asante. Wewe ni nani? Ah, mimi ndio mwanamke wa pili wa Mose. Hajakuambia kwamba kuna mwanamke mwingine wa pili? Akasema ni mimi. Hajakuambia pia wewe ni mimi. Wewe ndio fulani? Ati ndio. Ni mimi ndio a second wife. Amen. Hallelujah. Mimi ndio second wife ambaye nakaa hapa. Hajawajulisha nini? Hata hapana. Okay. Bila ameenda msalani, kwa hivyo atarudi atapiga kelele kwa sababu naongea kwa simu yake. So what I do tomorrow nitakupigia. Simu ikakatwa. Kesho mwanadada ule sasa sio ule mkuu. Ule sasa napiga simu. Okay, now tuongee sasa. Hajakwambia hata sijaniambia. Ah, ni mimi ndio amenioa hapa, ameniambia mimi niko na mtoto mmoja, nilikuwa pia nimeoleka nikarudi, tunafanya naye kazi. Eh? Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo akasema mama yuko hapa, ati mama yuko, mama kijana yako hajakwambia kwamba nimeoa, amenioa, ameoa mwanamke wa pili? Hajaniambia. Ah, ni mimi ndio huyo. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa maombi yake ile na ahadi yake ambayo aliweka, asubuhi alibeba vitu vyote kwa nyumba. Sasa ananipea ushuhuda kusema Mungu wake amefanya kazi. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Huyu ni Mungu au si Mungu? Praise the Lord. Kwa hivyo nilikuwa natoa mfano ya kwamba hata unapoleta kitu kwa Mungu, Bwana asifiwe, amini kwa sadaka yako, amini kwa matoleo ambao wewe unatoa. Sio kwamba uniletee matoleo ya kuachana bwana yako. Natoa tu mfano ya ule. Bwana asifiwe sana. Kuja pastor, I've given you this 100,000. Nataka niachane na Lawrence. Hiyo sitakubalika. Bwana asifiwe sana. Pesa kwanza itawekwa hapa. Alafu nikwambie itawezekana. Hii maombi haifanye itafanya kazi. Leta pesa, pesa iliingia kwa God box. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nazungumza matoleo ya njia nzuri. Amen. Haleluya. Unapotoa, amini kwa sadaka yako. Hata unaposaidia mtu, amini kwa hicho kitu ya kwamba ninatoa kwa ajili ya Bwana na Bwana ameiona na ameipokea. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Unajua tukianza kuleta maandiko kama ya Agano ya Kale ambayo Biblia inasema kwamba ati nabii kwanza alishiba ndio aka prophesy. Mtakubali? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Pastor ameanza tumbo, pastor tumbo inasumbua pastor. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila ambacho namaanisha kwamba amini unapotolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Amini kwa sadaka yako. Amini hata unapotoa pesa kulipa hii nyumba. You are 10,000. Amini kwa hiyo pesa. Kwa kwamba I'm paying the rent. Ili watu wa Mungu wakuje kuabudu. Wapendwa dada, ndugu, utabarikiwa. Sababu umeamini kwa matoleo ambao wewe unatoa. Can somebody say amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Amini. Usikuwe kama Tomaso. Baada ya muda mfupi nasema hata nimetoa hakuna kitu. Because hukuamini. Bwana asifiwe sana. Hukuamini. Unataka kwanza upate pesa mingi ndio utoe kanisani. Hata ukipata pesa mingi bado unasema kwamba hujatosheka. Ulikuwa na 50,000 huko unamtolea Mungu. Alafu unasema wache ifike 100. Utafika 100 utoe 10,000 kweli yote? Sema pastor, this is my tithe, 10K. Na ile 5,000 huko natoa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Amini kwanza ndio upate kuona kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Can somebody say amen? Pigia Bwana makofi. Kwa hivyo nataka tuende kwa maombi huku tukiamini ya kwamba tuenda kuomba Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haijalishi uko na mzigo gani, uko na shida aina gani, believe first in God. Amini kwanza kwa Mungu. Amini unapoenda kuomba.
Amini unapoenda kuita Bwana ya kwamba unisaidie. Bwana asifiwe sana. Nataka kila mtu twende ukamwambie Bwana mahitaji ambazo uko nazo. Amen.
Amen.
Kila mtu hapa ana mahitaji fulani. Ambia Bwana, niko hapo, nikumbuke, usiniache. Usiniache. Na Bwana hawezi kukuacha. Hata hapo unapoomba juu ya watoto wako, mwambie Bwana, unikumbuke uzao yangu. Juu ya nyumba yako, mwambie Bwana, kumbuka ndoa yangu. Juu ya kazi, ambia Mungu, kumbuka kazi yangu. Juu ya kwenyu, mwambie Bwana, kumbuka. Kama ni mama, mwambie Bwana, kumbuka mama yangu. Kama ni watu wa nyumbani, mwambie Bwana. Na ukiamini, na Bwana atatenda. Bwana asifiwe sana. You believe fast. Simama na miguu yako miwili.